Tuelekee kaunti ya Embu ambapo gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amewahimiza watu wasiojimudu katika kaunti hiyo kutuma maombi ya kupewa zabuni za serikali. Mbarire alisema kuwa vijana, kina mama na watu walio na ulemavu wanapasa kusajili kampuni ili kunufaika na asilimia 30 ya zabuni zinazotolewa na serikali. Alisema hayo kwenye mahafali ya vijana 41 waliopokea mafunzo ya kiufundi chini ya mpango ya Tujiajiri katika kituo cha mafunzo cha Don Bosco na taasisi ya kiufundi ya Jeremiah Nyaga. Kufuzu kwa vijana hao kunafanikisha 3,500 idadi ya vijana waliofuzu chini ya mpango wa Tujiajiri katika eneo hilo.
You're now fully equipped. I beg you to go forth and start your own enterprises. And I want to promise that I'll back you up. So if you're a plumber, you're an electrician, you're a mason, we will make sure we support you through our tenders and make sure you are able to access government businesses so that you can grow in your own enterprise.